الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: حكم الزيارات السنوية المحددة لبعض القبور. Hukmu ya ziara za kila mwaka zenye kuwekewa tarehe kwa baadhi ya makaburi. Nini hukmu ya ziara za kila mwaka ambazo zimewekewa siku na tarehe maalumu ya kwenda kuzuru? Sualun: hal hadhihi ziyaratu sanawiyya almuhaddada li ba'd alqubur والتي يقع فيها الرقص والاختلاط وغير ذلك من أنواع المنكرات فهل يقرها الشرع؟ Je, ziara hizi za kila mwaka zilizowekewa tarehe maalumu kwa baadhi ya makaburi na ziara ambazo hutokea ndani yake kucheza na mchanganyiko wa wanaume na wanawake na mingineo katika sampuli za munkar, je, sheria inakubali ziara hizi? Aljawabu wallahu almuwaffiqu lis-sawab, inna hadhihi ziyarati as-sanawiyya almuhaddada li ba'd alqubur, ziara hizi za kila mwaka zinazowekewa tarehe maalumu kwa baadhi ya makaburi, wallati yaqa'u fiha ar-raqsu wal-ikhtilat, ziara ambazo hutokea watu kucheza na mchanganyiko wa wanaume na wanawake, wa ghairu dhalika min anwa'i almunkarat, na hutokea mengineo katika sampuli za munkar, la yuqirruha ash-shar'u, sheria haikubali ziara hizo. Bal hiya min al-umuri al-muhdathati fi ad-din, bali ziara hizo ni katika mambo yaliyozushwa katika dini, wal adati sayyi'ah, na ni katika ada mbaya, allati ma anzala Allahu biha min sultan, ada ambazo Allah hajaziteremshia hoja yoyote. Ni mambo ya uzushi, mambo ya bid'a, kuweka siku maalumu ya kuzuru kabri, tena baadhi ya makaburi kuyawekea siku maalumu, na kila mwaka watu wanakwenda kuzuru kwa pamoja siku hiyo. Haya ni mambo ambayo yamezushwa, hayana dalili yoyote katika Qur'ani wala Sunna. Walwajibu ala almuslimin ala almas'ulin, walwajibu ala almas'ulin thabbatana Allahu wa iyyahum ala alhaqqi walulama waffaqana Allahu wa iyyahum an yughayyiru mithla hadha almunkar ash-shani'. Wajibu kwa wale masulin, wale wanaosimamia mambo hayo, Allah atuthibitishe, atupe thabati na wao juu ya haki. Pia kwa maulama Allah atuwafikishe na wao, wajibu wao waondoe mfano wa munkari huu mbaya, alladhi yad'u ila hadmi al-aqidati al-islamiyya, munkari ambao unapelekea kuvunja itikadi ya Kiislamu, min qulubi rijali wan nisa, kuondoa kuvunja munkari huo, kuvunja itikadi hiyo katika nyoyo za wanaume na wanawake, biduaihim wa dhabhihim wa nadhrihim lighairi llah, kwa sababu ya kuomba kwao na kuchinja kwao na kuwawekea nadhri asiyekuwa Allah. Ziara zile zinalingania mambo haya ya kuombwa asiyekuwa Allah na kuchinjiwa wanyama asiyekuwa Allah na kuwekewa nadhri asiyekuwa Allah, ambalo hili ni katika ushirikina mkubwa. Wayad'u ila tadahuri al-akhlaqi wal-qiyam al-islamiyya, pia jambo hili linapelekea kuanguka tabia na adabu za Kiislamu. Waqad sabaqat adillatu at-tahdhir min al-bid'a, zimetangulia dalili za kutahadharisha mambo ya uzushi. Faraji'hu, rejelea dalili hizo, sababu haya ni mambo ambayo Mtume hakuyafanya wala hakuyasema wala kuyahimiza, bali ameyakataza mambo haya ya uzushi. Wa hadhihi min albid'a, mambo haya ziara hizi ni katika uzushi. Likaunihim khassu zamanan wa makanan wa qabran biduni dalilin shar'i, kwa sababu wao wamehusu muda maalumu na mahali maalumu na kabri maalumu bila dalili ya kisheria. Waqad yanzamu ilaiha ba'dhu almunkarat washirkiyat wal'iyadhu billah, na huenda yakaongezeka dhidi ya hayo, yakaongezeka baadhi ya munkarat na ushirikina wal'iyadhu billah. Thumma a'lamu waffaqani Allah wa iyyakum anna ziyarata alquburi tanqasimu ila thalathati aqsam. Kwa hiyo mambo ya ziara ya kuweka siku maalumu kila mwaka watu wanakwenda kufanya ziara siku hiyo na wanakwenda kwa pamoja, haya yote ni mambo yaliyozushwa. Uislamu unayapiga vita mambo haya ya uzushi, na kuna mchanganyiko wa watu kule, wanaume na wanawake, na kuna raksi, watu wanapiga samai kule na maulidi na kucheza pale pale makaburini. Unaona, pale pale makaburini maiti yuko pale, hapa watu wanacheza. Sasa hiyo ni sherehe, ni huzuni, haijulikani. Haijulikani wanamsherehekea yule maiti kila mwaka au wana huzuni za kila mwaka. Maana kama ni huzuni, watu wanafanya ziara na kumwombea na kurudi, lakini wao wanafurahika pale na kucheza. Sasa sijui wao wanahisi vipi. Moja kwa moja ni furaha. Haiwezekani kwamba watu wamfanyia maulidi kila mwaka pale pale na kucheza na nini na kufurahika, au maulidi hao wanakuwa wamekasirika, wana huzuni, huku wapiga maulidi huku wamekasirika. Hapana, ni kwamba wanafurahi. Sasa vipi mtu amefariki nyinyi mwamfurahikia? Ziara ya makaburi inagawanyika kwenye sehemu tatu, wa hiya kama yali. Awalan, ziyaratun shar'iyya, kuna ziara ya kisheria ambapo mtu akifanya ziara hiyo anapata thawabu. Pili, ziyaratun bid'iyya, kuna ziara ya kizushi ambayo mtu anapata madhambi. Tatu, ziyaratun shirikia, kuna ziara ya kishirikina ambapo mtu anatoka katika Uislamu. Qala fa amma ziyaratu shar'iyya, ama hiyo ziara ya kisheria, fahiya allati sharaha alislamu wa tawaffara fiha hadhihi ash-shurut ath-thalatha. Ziara ya kisheria ni ziara ambayo Uislamu umeiweka, na ziara hiyo zimekamilika ndani yake sharti hizi tatu. Masharti matatu yakikamilika, hiyo inakuwa ni ziara ya kisheria, mtu anapata thawabu akitekeleza ziara hiyo. Ashartu alawwal alla yushadda ar-rihalu ilaiha, ni kutofungwa misafara kwa ajili ya ziara hiyo, isiyo watu wanasafiri kwa ajili ya ziara hiyo. Hii ni sharti ya kwanza ya ziara ambayo ni ya kisheria. Mtu anakwenda kuzuru hapa hapa Kikoani, wapi, hapa hapa, sio kwamba watu wanafunga safari wanakwenda kuzuru Malindi, Mambului. Unaona, ni safari au si safari hiyo? Ni safari hiyo. Kwa hiyo isifungwe misafara kwa ajili ya ziara hiyo. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشد الرحال أو لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، msifunge misafara isipokuwa kwa ajili ya misikiti mitatu, masjidi hadha wal masjidi alharam wal masjidi al-aqsa. Msikiti wangu huu, yani Mtume anasema msikiti wangu huu wa Madina, huu ni msikiti ambao ni sunna kufanya ziara. Mtu anatoka huku moja kwa moja anakwenda katika msikiti wa Mtume sallam Madina na kusali rakaa mbili, halafu aende katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya ziara. Sio kutoka huku lengo lako ni kufanya ziara ya kabri ya Mtume. Pia hiyo Mtume amekataza ziara kwa ajili ya msikiti wake. Msikiti wa pili katika utukufu baada ya Masjidil Haram ni msikiti wa Mtume sallam, inafaa ziara hiyo ni ya kisharia. Masjidi hadha, msikiti wangu huu, ambapo mtu akiswali sala yoyote thawabu zake ni sawa na thawabu za misikiti mingine 1000, sala 1000 za misikiti mingine. Sala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na sala 1000 za misikiti mingine, isipokuwa Masjidil Haram. Qala wal Masjidil Haram, na Masjidil Haram pale Makka, mtu akiswali sala moja katika msikiti ule thawabu zake ni 100,000, ni kama ameswali sala 100,000 ya misikiti mingine.
Wal Masjid al-Aqsa, na al-Masjid al-Aqsa kule Palestine ni kama amesali 500 za sala nyingine. Kwa hii ni misikiti mitukufu inajulikana katika Uislamu. Kwanza ni Masjid al-Haram, pili Masjid an-Nabawi Madina, tatu al-Masjid al-Aqsa kule Palestine. Hii ndiyo misikiti ambayo yajuzu mtu kuifanyia ziara na kufunga misafara kwa ajili ya kwenda kusali katika misikiti hii, kutokana na thawabu hizo nyingi na fadhila hizo nyingi zilizo katika sala inayofanywa katika misikiti hiyo. Alhadith akhrajahu al-Bukhari raqmu 1139 wa Muslim raqmu 1397 an Abi Hurairah bilafdhi an-nafi la tushaddu ar-rihalu, kwa lafdhi ile la tushaddu ar-rihalu, ile lafdhi alileka Sheikh hapa ni la tashuddu ar-rihala, msifunge misafara. ورواه البخاري رقم 1132 ومسلم رقم 1397 عن أبي هريرة بلفظ النفي لا تشد الرحال. شرط ya pili, alla yaqula zairu hujra, asiseme mwenye kufanya ziara hujran, maneno mabaya pale katika ziara yake. Alla yaqula zairu hujra, mwenye kufanya ziara asiseme maneno mabaya pale yasiyoruhusiwa pale katika kabri. Fa'an Buraida radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, nilikukatazeni kuzuru makaburi, sasa yazuruni. Akhrajahu Muslimun raqmu 77 ba'da 900 والنسائي في الجنائز باب 100 بلفظ نهيتكم عن زيارة القبور فمن أراد أن يزور فليزور ولا تقولوا هجرا, nilikukatazeni kuzuru makaburi, sasa mwenye kutaka kuzuru na azuru, na msiseme maneno mabaya pale katika ziara. Waisnaduhu sahihun. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam wala taqulu hujra, alhujr bidhammi alhai, hujr huwa alkalamu alfahish, ni maneno mabaya kuyasema pale katika makaburi, maneno mabaya haitakiwi, ni haram. Raja inshita an-nihaya libni Kathir almujallad alkhamis safha 45 ba'da al-200. Qultu fanzur rahimaka Allah, angalia Allah kurahamu, kaifa nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qawli alfahish wal batil inda ziyarati alqubur. Angalia Allah kurahamu namna alivyotukataza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam maneno hayo mabaya na maneno ya batil wakati wa kuzuru makaburi. Qala Sheikh, wa ayu qawlin a'zama fuhshan wa buthlanan min an tad'u al amwati min dunillah, maneno gani mabaya sana na maneno gani batili zaidi kuliko watu kuwaomba wale waliokufa badali ya Allah? Ni maneno gani mabaya sana na batili sana kuliko watu kuwaomba wale maiti badala ya Allah? Badala ya kumwomba Allah wanawaomba maiti. Hakuna maneno mabaya sana kuliko haya, sababu kuomba ni katika ibada anazofanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuomba ni katika ibada ambazo Allah anaabudiwa kwa ibada ya kuomba. Sasa unapomwomba maiti, tayari ibada ile umemfanyia asiyekuwa Allah, umemfanyia asiyekuwa Allah, tena ameshakufa. Mbali kwamba umemfanyia kiumbe kama wewe, lakini pia ameshakufa huyo unayemuomba. Sasa badala ya kuwaombea maiti, wanawaomba maiti. Haya ni ndio maneno machafu, ndio wala taqulu hujra, msiseme maneno machafu pale katika makaburi. Idhan, na maneno gani machafu sana na batili sana kuliko kuwaomba maiti badala ya Allah, watastaghitha bihim, na kutaka kuokolewa na maiti, min dunillah, badali ya Allah. Unawaomba maiti wakuokoe na majanga ulionayo. Akili za vipi hizo? Unawaomba maiti badali ya Allah, maiti wakuondoe katika majanga na matatizo ulionayo, huna kazi, unamuomba maiti.
Yuko wapi Allah mpaka ukamwomba maiti? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wakikuulizia waja wangu waambie mimi niko karibu, najibu kila dua ya mwenye kuomba akiniomba. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi unakwenda kumuomba maiti ameshafariki? Fahadha wallahi la huwa muntaha alfuhshi walbutlan. Anasema hii maneno haya au jambo hili la kuomba maiti na hapa kwa Allah ni mwisho wa maneno machafu na maneno batili. Walakinna al-amra kama qala Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Fi 11 mawdhi'an fi al-Qur'ani al-Karim. Allah amesema hivi mahali 11 katika Qur'ani tukufu amesema maneno haya, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Katika suratul A'raf, katika suratu Yusuf, katika suratu Nahl, katika suratu Rum, katika suratu Saba, katika suratu Ghafir, katika suratul Jathia anasema maneno haya na kuyarudia rudia Allah, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui kwamba mambo haya ni ushirikina, kwenda kuwaomba maiti badala ya kuwaombea nyinyi mnawaomba. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Mkiwaomba hawasikii dua zenu. Allah anasema mkiwaomba maiti hata hawasikii dua zenu. Walau sami'u, lau tungekadiria kwamba wanasikia pia wasingejibu hizo dua zenu. Na siku ya kiyama watakuja kukukana nyinyi kwa ushirikina wenu mnaofanya. Hatukuambia watufanyie ushirikina. Maiti hao mnaowaomba siku ya kiyama watakuja kukaneni kwamba sisi hatujaambia kwamba waje watufanyie ushirikina huu, waje watuombe, hatukuambia. Wa yawma alqiyama yakfuruna bishirkikum. Sasa wanasoma Qur'ani lakini hawazingatii Qur'ani inasema nini, ndio maana wanafanya ushirikina namna hiyo. Qala wa sadaqa Allahu idh yaqul wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, hawaamini wengi kumwamini Allah isipokuwa wao ni washirikina. Wanachanganya imani na ushirikina, wakati imani inajitoa. Haiwezi ikachanganyika huku tauhid huku ushirikina. Tauhidi inajitoa, unabaki ni ushirikina peke yake. Sharti la tatu la ziara ya kisheria, alla tukhassa bizamanin, isihusiwe ziara hiyo kwa muda fulani. Idh la dalila ala takhsis, sababu hakuna dalili ya kuhusu ziara kwa siku maalum. Alla tukhassa bizamani, isihusishwe hiyo ziara kwa muda maalumu. Idh la dalila ala takhsis, kwa sababu hakuna dalili ya kuhusishwa ziara kwamba ni Ijumaa peke yake, ziara ni siku ya Idi peke yake, ziara ni tarehe fulani peke yake. Hakuna hivyo, hakuna katika sheria kwamba kuna siku maalumu iwekwe mtu aende akazuru jamaa yake au akazuru mtu fulani siku maalumu. Hakuna hiyo katika sheria. Siku yote unapoona kwamba unakwenda kumuombea ndugu yako, uenda kumuombea. Imetokea umekwenda kuzika pale Kikoani, unawaombea ndugu zako Waislamu, unawafanyia ziara. Ziara ni hivyo, lakini kuweka kwamba kila Ijumaa jioni ndiyo ziara, kila siku ya Idi baada ya sala ya Idi ziara, hiyo hakuna katika dini, ni mambo ya uzushi. Wa amma ziyaratu albid'iyya, ama ziara ya kizushi, fahiya allati tafqudu shartan min hadhihi shurut, hiyo ni ziara ambayo inakosa moja katika masharti haya, fadlan an akthar, wachilia mbali kukosa mengi katika masharti moja tu. Ikikosa sharti moja tu, hiyo ni ziara ya kizushi. Wa amma ziyaratu shirkiya fahiya allati waqa sahibuha fi naw'in min anwa'i shirki billah, ama ziara ya kishirikina ni ile ambayo mwenye kufanya ziara hiyo ameingia katika sampuli katika sampuli za kumshirikisha Allah na kitu kingine.
Kaduai ghairi llah, kama kumuomba asiyekuwa Allah. Huo ni ushirikina, kumuomba asiyekuwa Allah, hususan wale maiti pale, au dhabhi lahum, au kuwachinjia wanyama. Unachinja mnyama kwa ajili ya yule maiti, unajiweka karibu naye. Au nadhri lahum, au kuwawekea nadhri. Yote hiyo ni ushirikina mkubwa. Au listighathati bihim, au kutaka kuokolewa na maiti wale. Una majanga fulani, una matatizo fulani, unawaomba maiti wakuokoe. Au listi'adhati bihim, au kutaka hifadha nao, wao wa kuhifadhi maiti, wa kuhifadhi na matatizo fulani. Yote hayo ni mambo ya ushirikina. Au talabil waladi, au kutaka mtoto. Unakwenda kwa maiti, mimi sina mtoto, nataka mtoto. Vipi sasa? Unataka mtoto akufanyie hizi, akuombee au yeye akupe mtoto? Yani ni mambo hata akilini hayaingii. Au talabil madad, au kutaka msaada kwa wale maiti, au ilmatar, au kutaka mvua, au shifai, au kutaka kuponeshwa na maradhi, au dafi aduwin wa dhurrin, au kuzuiliwa na adui na madhara. Unakwenda kwa maiti wazuie maadui wasiingie katika mji, au madhara fulani wao maiti ndio wayazuie. Yote hizi ni dua ambazo anaombewa Allah, anaomba Allah atuzuilie maadui, atuzuilie na madhara. Allah sio maiti. Wajalbi naf'in, na kuleta manufaa. Ndio hiyo mtu anakwenda kuomba maiti kazi. Ila ghairi dhalik min anwa'i shirkiyat, na mengineo katika sampuli za ushirikina. Hii ni ziara ya kishirikina ambayo mtu anapofanya anatoka katika dini, hata akisali hata akifunga, maadamu anafanya ziara za kishirikina, huyo ni mshirikina. Hata akidai kwamba yeye amefunga anasali, haitamsaidia swala zake kwa sababu amefanya ushirikina. Wanzur majmua fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hukmu man ja'ala al-maqabira turuqan wa mala'ib, hukmu ya mwenye kufanya makaburi ni njia na ni sehemu au sehemu za kuchezea. Hukmu man ja'ala al-maqabira turuqan wa malaiba, hukmu ya mwenye kufanya makaburi ni njia na pia sehemu za kuchezea. Sual, hal yajuzu ja'lu al-maqabiri turuqan wa mawaqif as-sayarat wa binaa ad-dakakini 'alayha wa ghayra dhalika min anwa'i al-ihana? Je, inafaa kufanya makaburi ni njia pia ni mawqif za magari, kwamba kuna parking za magari pale katika makaburi, wa binaa ad-dakakini alaiha, na kujenga maduka katika makaburi, wa ghairi dhalika min anwa'i al-ihana, na nyinginezo katika sampuli za kukwaza makaburi hayo na wale maiti, kuwadhalilisha na kuwadharau. Aljawabu wallahu almuwaffiq lis-sawab. Yaqulu Sheikh, inna li'tidaa wadh-dhulma haramun, kufanya uadui na kudhulumu ni haramu. Kufanya uadui na kudhulumu ni haramu katika Uislamu, sawaun kana ala al-ahyai au ala al-amwat, sawa uadui huo na dhulma hiyo unawafanyia walio hai au waliokufa, yote hiyo ni dhulma. Sawaun kana ala al-ahyai au ala al-amwat, sawa dhulma hiyo na uadui huo unawafanyia walio hai au waliokufa. Bal innahu ala al-amwati ashaddu hurmatan lihadhaini alhadithaini an-nabawiyaini ash-sharifaini, bali jambo hilo kwa maiti ni haramu sana kwa sababu ya hadithi hizi za Mtume tukufu. Kumfanyia uadui na kumdhulumu maiti haramu yake ni kubwa sana kuliko kumfanyia uadui na dhulma kwa aliye hai. Lihadhaini alhadithaini an-nabawiyaini sharifaini, kwa hadithi hizi tukufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamra fatuhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi Khairul lahu min an yajlisa ala qabrin, kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhriqa thiyabahu, likateketeza nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, likafika mpaka katika ngozi yake, khairul lahu min an yajlisa ala qabrin, hilo ni bora kwake kuliko mtu kukaa juu ya kabri. La an yajlisa ahadukum ala jamra, kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhriqa thiyabahu, halafu kaa lile la moto likateketeza nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, kisha likafika katika ngozi yake, likawa linateketeza ngozi yake, khairul lahu, ni bora kwake, min an yajlisa ala qabrin, kuliko mtu huyo kukaa juu ya kabri. Ina maana ni katika madhambi makubwa, Ni katika madhambi makubwa mtu kukaa juu ya kabri, sababu ndio kuifanyia uadui na kuwadhulumu wale maiti. Haya mambo mengi, mambo haya sana yanatokea kwenye yale makaburi yaliyojengewa. Makaburi yaliyojengewa, kwa mtu anaweza kukaa pale katika ule msingi ule uliojengewa ile kabri. Kwa ni haramu mtu kukaa juu ya kabri kwa hadithi hii. Akhrajahu Muslimun raqmu 71 ba'da 900. الحديث الثاني عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن أمشي على جمرة أو سيف أو أخصف نعلي برجلي أحب إلي من أن أمشي على قبر مسلم، وما أبالي أوسط القبور قضيت حاجتي أو وسط السوق. Mtume sallam anasema kutembea juu ya kaa la moto au kutembea juu ya upanga au akhsifa na'li birijlayya, au kukanyaga viatu vyangu kwa miguu yangu, kutengeneza viatu vyangu kwa miguu yangu, hii napenda sana kuliko kutembea juu ya kabri ya Muislamu. Wama ubali, na sijali ni katikati ya makaburi nilikidhi haja yangu au katikati ya soko. La an amshi ala jamra au saifin, kutembea juu ya kaa la moto likawa linateketeza miguu, au saifin, au juu ya upanga ukawa unakatakata miguu, au akhsifa na'li birijlayya, au kutengeneza viatu vyangu kwa miguu yangu, hii napenda sana kuliko an amshi ala qabri muslimin, kuliko kutembea juu ya kabri ya Muislamu. Wama ubali awasata alquburi qadaitu hajati au wasata alqabri, na sijali katikati ya makaburi nilitekeleza nikakidhi haja zangu au katikati ya makaburi. Hadithi hii pia inakataza jambo la kutembea juu ya makaburi ya Waislamu, hasa hasa kukanyaga yale makaburi. Hili hapa ni kabri, wewe unalikanyaga, unakwenda katika kaburi nyingine unakanyaga tena na viatu. Hii nafsi ya kukanyaga ndiyo hiyo kutembea ni haramu. Halafu sasa wazidisha na viatu, sasa unakanyaga kabri ya Muislamu na viatu. Huoni hii kama ni kumdhalilisha maiti Muislamu? Si heshima. Angekuwa hai ungemkanyaga? Usingemkanyaga. Kadhalika maiti Muislamu anaheshimika. Muislamu ni mwenye heshima, sawa yuko hai au amekufa. Na ndiyo maana ya sunna ya Mtume sallam ya kuvua viatu watu wanapofika katika makbara, kabla hujaingia, sunna ni kuvua viatu. Kwa sababu gani? Kuwapa heshima wale maiti. Kama inavyokuwa huwezi ukamkanyaga maiti aliye hai, na pile vile huwezi ukamkanyaga maiti Muislamu, sababu ni kumkwaza na kumdharau na kumdhalilisha. Kwa unapokanyaga makaburi ya Waislamu, sawa sawa ni kwamba unawadhalilisha maiti wale, si heshima. Ndio hikma ya Mtume sallam kuvua viatu watu wakiingia katika makaburi. Kwa hiyo ni afadhali mtu atembee juu ya kaa la moto linamteketeza kuliko kutembea juu ya makaburi ya Waislamu, mara amelikanyaga hili, mara hili, mara hili. Mmenifahamu? Yakulu Sheikh, qultu wa alayhi fala yajuzu limuslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yu'dhiya akhahu almuslima hayyan kana au maita. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu Anayemwamini Allah na siku ya mwisho kumuudhi ndugu yake Muislamu sawa yuko hai au alimekufa, haifai. La yajuzu. Maana haifai ni kwamba ni haramu. Haifai kwa Muislamu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho, haifai kumuudhi ndugu yake Muislamu sawa yuko hai au amekufa, haifai kumuudhi. Na kumuudhi ndiyo hiyo kukanyaga makaburi yao huyo aliyekufa. Qala wa ala ad-dawla an tamna'a adh-dhalama alladhina yattakhidhuna al-maqabira turuqan wa aswaqan wa majalisa 'alayha yattaki'un. Ni juu ya dola, nchi iwazuie hao wenye kudhulumu ambao wanafanya katika makaburi njia au masoko au sehemu za kukalia wanaegemea katika makaburi hayo. Ni juu ya dola, nchi kuzuia wenye kudhulumu hawa. Makaburini wanaweka njia kwamba wanapita au wanaweka maduka pale, watu wanakwenda kununua vitu ndani ya makaburi, au wanaweka sehemu za kukalia pale. Zipo pale sehemu za kukalia pale Kikowani, si ndio? Watu wanazika, wengine wamekaa na kuzungumza, wanacheka kama wao hawatakufa. Ndio majalis zile, sehemu za kukalia maalumu zimewekwa. Kwa nini? Kwa nini watu wanawekewa sehemu za kukalia? Kwa nini? Kwani mahali pa kuzungumzia pale? Lakini watu wamewekewa zile, wanazungumza na kucheka. Watu wanazika pale, wengine wamekaa hapa wanazungumza na chupa za maji wanakunywa na kucheka. Unaona, hii ni katika munkar. Hakuna haja ya kuwekewa sehemu za kukaa pale, hakuna haja. Lakini wale waliojenga viti vile, wale kwa kweli wana mas'ul, wana dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndio sababu ya watu kukaa pale na kuzungumza mazungumzo yao na kucheka. Wa ala ulamai bayanu alhaqi alladhi alayhim, na ni juu ya maulama kubainisha haki hii iliyo juu yao. Wallahu almuwaffiq. Kwa hiyo lazima jambo lile la munkar lazima tukatazane, lakini ukisema hivyo sasa hivi utaambiwa wewe umeleta dini mpya wewe. Watu wamekaa pale wenyewe wazungumza, wewe wataka wasizungumze. Makaburini mahali pa kuzungumza? Si mwende nyumbani kwenu huko katika sitting room mkazungumze, mbona moja kuweka pale mazungumzo yenu? Kwa hiyo makabir si mahali pa kupita njia, wala si mahali pa kucheza wala kwa kuzungumza. Yani ghafla, ile ghafla imetuondoka, tumeghafilika na mauti kiasi hicho, mpaka pale kuna ndugu yetu wazikwa, sisi hapa tunazungumza na kucheka mazungumzo ya kidunia, ndugu yetu yule pale anazikwa. Hii ni ghafla kubwa, yani hatuna ibra, hatuna mazingatio ya pale makbara, hatuna mazingatio ya mauti, hatuna mazingatio ya ndugu zetu wanavyozikwa pale. Lakini inatakiwa kila mmoja katika Muislamu pale azingatie kuna siku yake, ni leo ni kesho, haijulikani. Kila mmoja awe na huzuni kwamba kuna siku yangu nitakwenda pale kama yule ndugu yangu anayezikwa. Leo tunacheka pale na kupigiana masimu bwana. Allahu musta'an. Kwa mambo haya yote ni haramu, kukanyaga makaburi ya Waislamu, kuingia na viatu kule, yote haya ni mambo ambayo yamekatazwa na Uislamu. Lakini bahati mbaya, walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui na hawataki kujua, hawataki kujua, kila wanavyoambiwa hawataki kujua. Wallahu almusta'an.